Maana mimi Mungu huwa silengi tu mwanadamu anayekuja kutafuta uzima tu, anataka tu apate haja ya moyo wake na baada ya hapo aniache mimi Mungu. Sipendezi na wanadamu wa namna hiyo. Na angalia uponyaji wa nafsi yake kwanza, baada ya hapo nitamzidishia. Ndio maana mimi nasema katika maandiko yangu matakatifu ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu mimi Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Wanangu, wanangu, ishini kwa kunitegemea mimi Mungu. Na yeyote atakayeweka tegemeo lake kwangu mimi Mungu sitamwacha, sitampungukia. Wanangu, nitatembea pamoja na ninyi kama nilivyoweza kutembea na mtumishi wangu Enoka. Nitatembea na ninyi kama nilivyoweza kutembea pamoja na mtumishi wangu Musa. Nitasema na ninyi. Nitasema na ninyi kwa njia yoyote ile, mimi nitazungumza na ninyi. Takeni sana mimi Mungu kunijua zaidi, maana hata hivyo bado mnahitaji kunijua mimi Mungu. Wanangu, yasikieni haya ambayo mimi nawaambia. Yaishini haya ambayo mimi nawafundisha kila paitwapo leo. Mwanadamu, nielewe, neno lolote lililosikika masikioni mwako, tambua ya kwamba hilo neno ndilo hukumu yako. Hutakwepa wala hutaweza kupinga. Huo ndio ukweli. Neno lolote unalolinena kutoka ndani ya kinywa chako, hilo ndilo litakuwa hukumu yako. Iweni na kiasi katika mambo yote. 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 Wanangu, iweni na kiasi katika mambo yote. Hata kama unapozungumza na mtu wa mataifa, jitahidi kuzungumza naye kwa hekima na kwa akili. Uwe na kiasi. Uwe na kiasi. Angalia, neno lolote unalolizungumza kwa mtu wa mataifa liwe linalenga uponyaji wa nafsi yake. Msije mkawa watu walopokaji. Msije mkawa watu wa kulopoka. Wala msije mkawa watu wa kutukana vibaya. Hapana. Iweni na kiasi katika mambo yote. Mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho wa Mungu ayaambia makanisa.
Inua moyo wangu nizungumze nawe. Inua moyo wangu niseme nawe. Oh, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Oh, oh. Natamani sana kuzungumza nawe. Inua moyo wangu nizungumze nawe.